One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic wa August Kosei. Nyuma ya kamera ni kwa Director King anazidi kuwakilisha bila kumsahau One Way from America. Na kama ni mara yako ya kwanza kuzungia kwenye screen za One Day Yes TV Online, fanya subscribe, like na comment ili kwanza kupata huduma zetu. Leo kwenye exclusive interview niko na bimdada hapa. So tutakwenda kujua mambo mengi kutoka kwake. Ase dada madam Shile kinoma noma. Sister nakuaje?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Anaona umewaka dadake.
Kawaida yangu.
Kawaida yako.
Yeah.
Kweli?
Mm.
Hivi kwa wale wasiokufahamu unatambulika kwa jina gani?
Furaha.
Furaha.
Yeah.
Furaha ipo kweli?
Ipo.
Muda wote.
Kawaida.
Kweli aliyomo yamo. Dada yake tukipenda kujua kitu kutoka kwako, vipi kuhusiana na swala la mahusiano? Vipi uko kwenye mahusiano?
Ndio.
Sasa tungependa tumjue shemeji yetu.
Shemeji yetu anaitwa Sadiki.
Sadiki.
Mm.
Yuko wapi kwa muda huu?
Yupo huko kambini.
Yupo kambini.
Mm, Arawani.
Ndio upo naye mpaka muda huu ama?
Yeah.
Ndio upo naye kabisa.
Eh.
Na mna plani gani mpaka muda huu?
Tuna plani nzuri tu mimi na kimaisha labda.
Plani za kimaisha.
Eh.
Kweli?
Yeah.
Kama ipi sasa?
Wiki ijayo tunatarajia kufunga ndoa mimi naye.
Wiki ijayo ndo mnafunga ndoa.
Yeah.
Wiki ijayo hii ya tarehe Wiki hii.
Hiyo hiyo. Mm.
Oh.
Mm.
Vipi mbona tujapata kadi za ndoa yenu?
Utapata tu wala hata usiwe na wasi.
Lini utapata hizo kadi za ndoa?
Siku yote tu tutakualikeni.
Siku yote mtatualika.
Yeah.
Ndio tuachane kwanza na hayo masuala ya ndoa. Vipi ilikuwaje hadi wewe na Sadiki mkawa kwenye mahusiano?
Ilikuwaje?
Yeah.
Tulipendana.
Mlipendana from nowhere tu?
Mm.
Sasa yani mpaka mfike kupendana lazima watu mwe mlikutana nini mle, yani ilikuwaje hadi mkakutana hadi mkapendana yani?
Tulikutana, tukaelewana, tukaongea, tukakubaliana mpaka tulipofika hapo kueleweshana kuhusu ndoa. Na pande zote mbili zikakubali, wazazi wa mwanaume wakakubali na wazazi wa mwanamke wakakubali.
Siku moja hiyo?
Ah, sio siku moja. Ni tukijisikia mimi tukutana tunaongea habari za ndoa na yeye akafurahia, lakini baada ya siku zilivyokuwa zinazidi kwenda akagusia swala la ndoa, akaenda kumwambia mama yake na baba yake, na wazazi wake wakaja nyumbani kwetu akaongea na wazazi wangu wakakubali.
Kubali.
Mm.
Kwa hiyo muda mliotumia kwenye mahusiano hadi mnafikia hatua ya kupanga tarehe za ndoa mlitumia muda gani kwenye mahusiano?
Tulitumia muda mrefu sana. Tuna sasa hivi kwenye mahusiano tuna mwaka na miezi miwili.
Mwaka na miezi miwili.
Mm.
Na ni kitu gani ambacho kinafaa kukumbuka kwenye mahusiano yenu?
Mimi
Kitu ambacho kinafaa kukumbukwa kwenye mahusiano yenu.
Kitu kipo.
Kama?
Na watoto wake.
Ngapi?
Wawili.
Wawili.
Mm.
Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinafaa kukumbukwa.
Kikubwa sana. Na sitakaa nikakisahau hata aende wapi, hata afya, hata fanyaje.
Utakuwa Kwa kuwa unawaona ni kama unamuona yeye.
Mm. Yaani kabisa.
Oh.
Lala ni kama nimelala naye vile.
Ukilala na mtoto kama umelala naye.
Mm.
Mbona kama makubwa haya ya leo. Ndio bimdada Furaha. Ndio wewe kama Furaha, ni vitu gani ambavyo unavipenda kutoka kwa Sadiki?
Cha kwanza ni mwanaume shupavu, ni mwanaume mwenye anajituma na ni mwanaume mwenye busara.
Mwanaume mwenye busara, anajituma, ni shupavu. Hamna kingine ambacho unakipenda kutoka kwake?
Kitu kipo. Kuna kitu kipo na najivunia sana kuwa na yeye. Na hicho kitu ni sijui hata nikwambiaje kakaangu. Yaani ni siri yangu tu. Yaani kipo kwake mimi nakiona na nakijua na nakipenda sana.
Unakiona?
Kutoka kwake ndio.
Ndio, basi nisiwe mwingi wa maneno kwa maana naona kuna vitu ambavyo bado natuficha, ila sio mbaya. Ndio bimdada Furaha, tungependa kujua brother Sadiki ama shemeji yetu Sadiki, ni neno gani kubwa alilokuambiaga hadi ikatokea kwake umezima kabisa?
Sio neno la ajabu sana, lakini aliniahidi ananipenda na hata akaniacha hata nisahau, na mimi nikamwahidi nampenda, tutaishi mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Kifo kitakapowatenganisha. Oh. Ndio bimdada Furaha. Naona Madam Shile kinoma noma, alafu unaongea kwa kujiamini. Basi tuende kwenye point.
Bimdada Furaha, tukipenda kujua ni vitu gani ambavyo unavipitia kwenye kitu kama changamoto kwenye mahusiano yenu wewe na Brother Sadiki ambaye ni shemeji yetu.
Changamoto hazikosi. Utakuta mimi nipo nyumbani, kuna mara haji nikimhitaji, nikimisi. Haji, hiyo ni changamoto pia ya kwanza. Utakuta mimi nimemisi, nikimpigia simu ananiambia na mambo mengi. Kwa hiyo ni changamoto ninayopitia. Na kuna changamoto nyingine ninayopitia, labda nikiwa na uhitaji wa kitu fulani, hatoniletea kwa wakati.
Kama kitu gani?
Kwa mfano nahitaji wa nguo, mafuta. Ataniambia kwa wakati kwa sasa hivi sijapata hela, alafu mimi na uhitaji wa haraka yani.
Hakuna siku ulimhitaji yeye?
Ndio nakwambia ni changamoto, kama nimemhitaji hatutokea kwa haraka.
Hatutokea kwa haraka.
Kwa hiyo nayo ni changamoto pia.
Na ukimhitaji kama kutokea kwa haraka unachukua jukumu gani?
Nakasirika, namnunia, alafu tunafanya kama wiki hatusemeshani.
Na mkikaa wiki nzima msemeshani, nini kinatokea?
Anakuja kuniomba msamaha. Alafu akija kuniomba msamaha kuna maneno fulani anaongea na mimi naregea, basi tunakuwa pamoja.
Tunakuwa pamoja. Kwa hiyo unategemea akikukosea na wewe unanuna ili baadaye aje aombe msamaha.
Ya, kwa sababu mwanamke ameumbwa kubembelezwa.
Hiyo ni tabia yake kabisa ya kuomba msamaha.
Ndio, mtoto kafunzwa ule kafunzika. Yaani akikukosea wewe ipo wazi kuomba msamaha.
Unajua kupeti.
Sana.
Ndio pali pake.
Yaani sana, mtoto kafunzwa mpaka kafunzwa tena yani.
Tukipenda kujua Brother Sadiki ambaye ni shemeji yetu anajihusisha na biashara gani, yani kazi gani hapa kwetu Kempo?
Mume wangu anajihusisha na biashara nyingi na anajihusisha na kazi nyingi. Cha kwanza yeye Mungu kamjalia kipaji cha kupiga plafond ndani, simenti, na ni bodaboda pia, na anajenga pia nyumba. Yaani Mungu kamjalia tu kipaji kikubwa kikubwa hivi unaona. Akifika maeneo ukimkuta pale atakupigia plafond ndani. Ama atakuwekea singboard, atakujengea nyumba yako, ni bodaboda pia, simenti anafanya, yani kazi zote anafanya. Hachagui.
Vipi, unajuaga bei ambayo mume wako huwaga anaifanya, ambayo anaitoa kwa kupiga plafond na kupiga simenti?
Ndio najua.
Kwa hiyo hata akijifanya mjanja nini ameenda kupiga kazi alafu mahitaji yako kuyapata kwa wakati, unajua ana kiasi gani cha pesa mfukoni?
Ndio najua, anaweza akatoboa, anaweza akanidanganya.
Hawezi akakudanganya.
Yeah.
Ila je, kutokea siku akakudanganya?
Hawezi akanidanganya kwa masuala ya hela, ametoka kufanya kazi hawezi akanidanganya. Labda anaweza kunidanganya kwa masuala mengine.
Unahisi hawezi kudanganya kwa nini labda?
Kwa sababu namwamini na ananiamini.
Kwa sababu namwamini na wewe. Vipi kama yeye akivunja uaminifu, utalichukuliaje hilo swala?
Nitaumia sana.
Utaumia sana.
Na ndio kipindi ambapo mimi naye mapenzi yataisha, lakini sidhani kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi hapana. Kwa sasa hivi ndio umekaza kabisa.
Yaani nimekaza mpaka nikakaza tena.
Basi mpe salamu Sadiki huko alipo.
Okay, poa zimefika.
Mpe salamu.
Nimempa salamu, nampenda sana popote alipo na Mungu azidi kumpa maisha marefu mume wangu, nampenda sana.
Nilitarajia utampa maneno ya kimahaba Sadiki huko alipo ajisikie yeye ni wa kipekee kwako.
Hata hiyo tumetosha. Mengine nayo ndani, si yote tumalizie nje.
Mengine yapi hayo? Tuweke wazi sister.
Hayo mengine sasa ni yetu mimi na yeye, sio mpaka kila mtu aone au ajue au asikie.
Hamna, haya ni maneno, yani unajua barua inaweza ikatumwa tu hata mbele za watu nini.
Na barua inaweza ikatumwa na yule nao mtuma ile barua aweza akaisoma mpaka ifike kwa mwenye nayo.
Utajuaje kama barua haijasomwa?
Hawezi ukaangalia kwa sababu nitaistiri vizuri mpaka imfikie. Akishaifungua sasa akisoma akiridhika, labda ndo anaweza kukupa na wewe.
Vipi wewe kama Furaha unamwamini Sadiki kwa asilimia ngapi?
Kwa 100%.
Kwa 100%.
Yeah.
Na yeye yupo kwao.
Yupo kwao ndio. Na mimi nipo kwetu. Lakini Mungu akijalia ndio hivyo nilivyokuambia.
Kwa hiyo unamwamini na yupo kwao. Hiyo kidogo bado. Ila so big deal. Yeah. Sadiki anapotoka kwenda kazini au anapotoka kibiashara, anapotoka nje ya kambi ama kwenye mishemishe zake za hapa hapa camp, vipi, anakuachaga chochote kwa ajili ya familia?
Ndio. Cha kwanza anatoka kwao anakuja nyumbani. Ananiaga, afu ananiambia mke wangu niombee, naenda kutafuta. Mungu akijalia nikipata riziki, nitakuja tunaendelea. Na chochote kile nitakachomwambia kama anacho kidogo mfukoni lazima ataacha ananiachia.
Basi tuzungumzie leo. SMS ya mwisho kutumia Sadiki ilikuwa inazungumzia nini?
Ilikuwa ninazungumzia alituma usiku.
Yeah, ilizungumzia nini?
Aliniambia nikilala ni muote.
Hilo tu? Naona kama bado kuna vitu bado unatuficha.
Hamna, ndio vyote.
Kuandika chochote labda sijui na nini na ili.
Yenyewe tutaongea siku nyingine.
Ndio tutaongea siku nyingine.
Yeah.
Basi neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV.
Nawapenda sana.
One Day Yes TV Online. Sisi.